Kaunti hiyo wanaishi kwa wasiwasi na hofu ya usalama ya watoto na mifugo wao baada ya kukumbana na chatu mkubwa katika kidimbwi cha maji. Kidimbwi hicho kinasemekana kuwa karibu na shule moja ya msingi ambapo watoto wengi huzuru eneo hilo wakienda kuogelea.
Ni mto na kila tu kifurika hiyo kitu inaongezeka, inatoa shimo. Watoto wanakuja wanaogelea wote weekends wanajaa, na iko hatarini, iko mnyama kwanza, mnyoka iko hapo, iko mawe, na already tumeshasema kwa viongozi wetu kama machief kwamba hapa iko hatarini. Lakini naomba hivi, kama mzee kijiji wa hapa, kama elder, tunaomba serikali yetu ya kaunti kama anaweza kuweza kutusaidia, waja wafunike shimo kwa sababu ya hatari ya watoto. Tusingoje kitu itokee mbaya alafu kesho tuseme kujeni funika shimo. Tunataka wafunike kwa ile njia, kwa msaada yoyote. Tunalia, tunasema waje tufunikie shimo kwa sababu ya hatari ya watoto wetu.
Na tumeona kwamba hii shimo ni mbaya na watoto wanakuja kuingia kwa hiyo maji, na tumeona kuna nyoka kubwa ndani sana. So ningependa tu kusema hivi, kama kutakuwa na msaada yoyote ya viongozi, hii tu ni habari tu tunawapasha ya kwamba kuna shimo hatari hapa area ya Ngusero, na hapa tuko karibu na shule ya Ngusero Bisil.
Tuko na hofu kubwa sana kwa sababu watoto wetu wanakuja kuingia katika shimo hili. Shimo hili ni kubwa na ni hatari sana, maana pia kuna nyoka, kuna wanyama wengine, na tunaomba usaidizi wenu tuone vile tutazika hii shimo kwa sababu ni hatari sana kwa watoto wetu. Watoto wanatoka town, wanatoka mbali, wanakuja kuogelea mahali hapa. Sasa tunahofia hatari ya watoto wetu, hivyo tunaomba msaada wenu tuzike shimo hii. Shimo hii iko na nyoka kubwa sana na imejaa na maji ni deep, ni ndefu sana. Kwa hivyo na kuna mawe pia, mtoto anaweza rukia pale akagongwa na mawe, anaweza rukia pale akagongwa na yule.
Akina mama wajawazito.